Mkataba miaka 3, unaona vizuri? Lakini pia na mkataba na Simba vile vile. Nimekuambia mimi ndio mlisi wa Haji Manara.
Kwa hiyo unakuwa ni msemaji sasa hivi au kazi yako ni ipi kwenye ukiwa karibu na Vunja Bei?
Ikiwa mimi ni PR, afisa mahusiano wa Vunja Bei. Huwezi kufanya contract yote na Vunja Bei bila kufikia mimi. Ndio maana nikakwambia Gegedu. Gegedu ni mtu mwenye kichwa kikubwa.
Tukikuita cha Vunja Bei tutakuwa tunakosea au?
Yaani uko sawa kabisa.
Kwa sababu ya wadhifa ndio maana ukubali kuitwa chawa au?
Yaani wewe ukisema chawa, ukisema papasi, unaona vizuri, haina shida. Lakini mwenye kichwa kikubwa.
Kikubwa.
Ukisema papasi, chawa, Vunja Bei, Gegedu.
Kwa wale ambao walikuwa wanataka kutumia kwenye deals ndogo ndogo, hawana nafasi tena kwako au mlango uko wazi bado?
Sijawahi kusaini dili ndogo bro. Sijawahi kusaini dili ndogo mimi. Mimi sio wale ambao dili ndogo alafu wanacheza kolokolo. Mimi sio mwenye dili ndogo. Mimi ni mtu mwenye dili kubwa.
Kumbuka unawaambia nini mashabiki wa Yanga ambao ulikuwa mashabiki wenzako na umewaacha?
Niwaambie tu mpira pesa. Mpira pesa, na tukitaka timu kitaka kufanya vizuri lazima iwe na budget. Sawa? Kwa hiyo jitahidi sana kwenye budget, lakini pia jitahidi sana kuridhisha. Sisi tunataka tuone ushindani ule ambao wa mpira wa kisasa, sio majungu. Kwa maneno mengi leo sina, kwa sababu leo nina furaha. Bosi afu namuacha muda mrefu sana. Sawa? Nawashukuru sana waandishi. Nawashukuru sana.